Washa Taa. Katika hii safari, neno la Bwana ni taa miguuni mwetu.
Radio Maisha, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Mwokozi. Elija Wafula.
Ni Elija Wafula nikiwa Jambi la Wageni Likoni Mombasa.
Habari ya Likoni ndugu yangu?
Likoni kwema, tumeamuka, neema inatosha.
Ndio.
Acha niruhusu niwashe taa katika kitabu cha Marko 10:48.
Ndio.
Andika anasema, na wengi wakamkemea anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Yesu mwana wa Nazareti unirehemu. Kuna wakati saa hii kuna watu wanaweza kunyamazisha katika hali yenye unafanya. Saa hii inaweza kuwa katika marafiki zako wanajaribu kunyamazisha.
Ndio.
Kuna wewe namtumbua, unatambua pengine huduma yenye Mungu ameweka ndani yako, anajaribu kunyamazisha, lakini Bartimayo yule kipofu aliwasiti kwa kupasa sauti.
Ndio.
Endelea kupasa sauti kwa kumuita Mungu. Kuna kitu chenye utawasiti wale watu, japokuwa yeye walikuwa na msiti kwa kuona, lakini yeye aliwasiti kwa kupasa sauti. Atanyamazishwa saa zingine sana sana waimbaji, unafika mahali wakati wanaona unainuka, unaanza kuimba, hata wanaweza kuimba kunyima mic ya kuimba, lakini wao kuwasitu situ kutoka nje, unaweza enda Peruka Upiru, unaweza enda mahali hata vile unapiga simu hivi, hii ni kupasa sauti, na kupitia kwa hapo Mungu atakuinua na wataanza kusema kwamba ni yule yule tunajua. Mungu amefikisha mahali amefika. Tusinyamazishwe na hali zenye tunasiona, tusinyamazishwe na watu wenye wametuzingira.
Ndio.
Ukijua kile kitu Yesu alikuitia, we songa mbele. Misukumo iko, lakini wakati kujitambua kwa hakika, songa tu mbele, usiangalie mwanadamu, ondoa mtazamo kwa wanadamu, ondoa uweke mtazamo kwa Mungu, naye atakupeleka mbali.
Ndio.
Barikiwa sana.
Asante sana my brother, barikiwa zaidi. Radio Maisha, hello.
Hello brother Jimmy, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Mwokozi. Sylvia.
Uko mzima?
Mimi niko mzima kabisa, nashukuru. Mafua kwa mbali, lakini bado nipo jamani.
Hata mimi na mafua, lakini tunashukuru Mungu, anasema tushukuru kwa kila jambo.
Kabisa.
Yona 1 mstari wa 14.
Ndio.
Basi wakamlilia Bwana wakisema, twakuomba he Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni wakati Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana, wakati ametumwa kwenda kuhubiri neno ama kutumwa kwenda kutangazia watu jinsi Mungu alivyo. Yona akaamua kukula ama akaamua kuingia nyasi kwa lugha ya sasa. Lakini ingekuwa hii wakati ambayo sisi tuko, tuseme kama tungejua Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana na akuje atuambie mimi nilikuwa natoroka. Imagine sisi wote tungetoroka tuseme hapana. Lakini hawa wajamaa walisema tunaomba Mungu utusamee sisi wote. Waliamua kutubu ni kwa ajili ya dhambi ambayo Yona mwenyewe alikuwa amefanya. Ni wakati ya sisi wapendwa kusimama na mandugu zetu, kusimama na kila jamii ili kumlilia Mungu ni kwa ajili atukumbuke. Kuna jambo sisi wenyewe tukisimama kuomba hakika kitatendeka. Ndugu yako amekuambia nimefanya hili, lakini nataka unisaidie kutubu. Badala ya kumsaidia kutubu, wewe ni mmoja wa kumkimbia. Wewe ni mmoja wa kusema kila mmoja abebe mzigo wake. Lakini ukifuata penye Biblia inasema walisaidia Yona kutubu, walisaidia Yona kuomba ili Mungu asiwaangamize wote. Ni wakati wetu kusimama katika kuombea nchi yetu, katika kuombea wapendwa wetu, hakika Mungu atasikia.
Ndio.
Barikiwa sana.
Asante sana, barikiwa zaidi mami. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Ah, Gregory kuwa tayari bwana. Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Kamama Assembly.
Bwana Yesu asifiwe.
Niko salama kabisa, amina. Habari ya Chwele Bungoma?
Chwele tuko wazima kabisa katika jina la Yesu.
Karibu.
Nasoma Mathayo 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tusihukumu. Tumekuwa watu wa kuhukumu wenzetu, na inasema kwamba ile hukumu nayo hukumu mwingine ndiyo nawe utahukumiwa, na kile kipimo unachopimiwa mwenzako ujue utapimiwa vile vile. Kuna watu wanapenda kuhukumu wengine na kuangalia mambo ya wengine.
Ndio.
Na ukipanda mema utavuna mema, na ukipanda mabaya utavuna mabaya. Hautapanda mahindi na uvune ngano, utavuna tu mahindi.
Ndio.
Kwa hivyo angalia sana ni mbegu gani unayopanda katika maisha yako. Angalia sana ni maneno gani unayoongea kwa majirani, kwa watoto wa majirani na hata kwa marafiki. Ujue hata wewe pia unaongelewa mahali yale unayoongelewa unaongelea wengine. Kwa hivyo wacha tuchunge sana mambo ambayo tunanena kutoka vinywani mwetu.
Ndio.
Maana tutapimiwa vile vile. Barikiwa sana Pastor Jimmy.
Asante sana mami, barikiwa tena zaidi. Radio Maisha, hello.
Habari ya asubuhi jamii.
Nzuri kabisa, habari ya wewe?
Niko salama, ni Nathan.
Karibu sana Nathan.
Leo tunasoma Mika 6.
Ndio.
Mstari ni wa kwanza na wa pili. Basi sasa sikieni asemavyo Bwana, asemavyo Bwana. Simama ujitetee mbele ya mlima, milima navyo na visikie sauti yake, sauti yako. Sikieni enyi milima mateto ya Bwana, na nyinyi enyi misingi ya dunia iliyo imara, kwa maana Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana na Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nayo iko na ujumbe mkali sana jimii.
Ndio.
Hii ni kwa wale ambao wamejibeba kifua na kuona hao ndio wenye dunia. Wamechukua misingi zao wamejenga, ndizo kuwagandamiza ambao wanamwabudu Bwana na kumwaminia Bwana wa majeshi.
Ndio.
Leo hivi asubuhi Mungu anatangaza wazi wazi atazigujia. Na bado ataziangamiza na atatetea walio wake.
Ndio.
Vile vile katika Exodus 20 inasema tu, yani iko tu wazi, inasema hakuna, yani hatujaruhusiwa kuabudu miungu ingine yoyote. Hakuna sanamu ingine yoyote tumeruhusiwa kuabudu, bali ni Bwana aliye Yesu Kristo aliyetufia msalabani.
Ndio.
Mbarikiwe na muwe na siku njema.
Asante sana my brother, barikiwa zaidi. Radio Maisha, hello.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana Mwokozi. Habari ya Gregory?
Salama kabisa, labda uko Nairobi.
Huku Nairobi tuko wazima, tunashukuru.
Haya, tunashukuru Maulana kwa kibali ambayo ametujalia asubuhi njema kama hii.
Ndio.
Ningeomba tufungue kitabu kinaitwa Hagai 1 mstari ni wa 6, inasema hivi: Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaposoma maandiko mahali hapa ni kwamba Biblia inatuambia kwamba wakati mtu anapanda, kwa hivyo kwa kawaida mtu akipanda kitu anatarajia avune vingi.
Ndio.
Lakini hapa tunaambiwa kwamba wakati mnapanda mnavuna kidogo, na mkikula hamshibi, lakini hamkujazwa pia na vinywaji, hata wakati mnakunywa vinywaji. Na kama kuna mtu akijivika hata mavazi hapana aifie moto. Yaani watu, mtu unakuta mtu analia tu baridi baridi, ingawa hata amevaa mavazi ya kujisitiri joto, na hata akipata mshahara, mshahara wake ni kwa mfuko tu uliotoboka toboka. Jambo kuu hapa ni kwa nini? Ni kwa sababu wapendwa wengi wamemwacha Mungu, na walipomwacha Mungu hata ndio wanang'ang'ana katika maisha, wanaamka asubuhi mapema kwa ajili ya kikazi.
Mwisho wa mwezi wanapata hata mishahara, akikuelezea imefanya kazi gani, atakwambia hata anashangaa jinsi pesa zimeisha. Ni kwa sababu wamewacha nyumba ya Mungu kwa hali ya kuharibika. Asubuhi ya leo ningependa kusema kwa yeyote yule ambaye umepitia hali kama hii, pengine anafanya kazi, mshahara wake haoni kitu kinafanya, akumbuke nyumba ya Mungu kwa kurejea, amtolee Mungu fungu la kumi, afanye kazi ya Bwana, na Mungu yuko tayari kumpanga katika maisha, katika asubuhi ya leo. Hata pengine ni magonjwa na mambo mengine, kwa kumrudia Mungu kwa kutoa fungu la kumi na kuomba Mungu kibali, Mungu ana uwezo wa kubadilisha kile ambacho kilionekana kinapotea na kukifanya tena kisimame imara. Anapotuambia kwamba tuingie katika nyumba yake na tumjengee mahali pazuri, ni kwa kumtolea pasipo na kukoma, na tusione kama tumechoka, kumrudia Mungu ili ndio kazi zetu zipate kudhibitika. Barikiwa sana.
Asante sana my brother, barikiwa tena zaidi. Endelea kuwasha taa. Radio Maisha, hello.
Hodi hodi.
Hodi hodi, karibu Brigadier Agreriai.
Ya mwenyewe mwenyewe kabisa, mwenyewe mbali wamelenga, majina yake ni hiyo.
Karibu sana ndugu yangu, dakika chache zimesalia, tuwashe taa.
Akiwa hapa village ya Ikopero, sub county ya Sabatia county. Haya, taa yangu inatoka katika Second King mlango ni wa 4 kuanzia pale pale mtumishi huyu Elia alipokutana na mama huyu ambaye alikuwa anasema, mtumishi, mimi nimewasha na mume wangu ameniwachia watoto na watoto hao wanataka kupigwa hesabu, yaani waende kutumikia watu, waende hata ndio walipe hiyo madeni ya bwana yangu ameniwachia. Na mtumishi wa Mungu akamwambia, mama, fanya namna hii, nataka nikupatie kazi. Basi akamwambia, hebu kusanya vyombo yote ambayo unaona vinakufaa, madramu kubwa kubwa na kila kitu, hata urokota hata kwa majirani, mitungi mingi, halafu uingie kwa nyumba, utasikia, utaona vile nitakufanya. Basi yule mama aliona matangi ndakusanya, akakusanya matangi hii bwana Jimmy, akakuweka nayo kwa nyumba, yaani hakujua mtumishi atafanyia nini. Alipofika kwa nyumba, mtumishi akamwambia, hebu funga hiyo mlango, jifungie kwa hiyo mlango hiyo. Basi alipofunga mlango, mtumishi wa Mungu aliona mafuta, mfereji ya mafuta ikimiminia kwa hiyo nyumba, akamwambia, hebu teka hiyo mafuta, teka hiyo, teka vyombo yote. Hiyo mama akateka hiyo vyombo yote ikajaa. Ilipojaa akajaribu kutafuta ingine, mtumishi akamwambia, mtumishi, hii vyombo hakuna. Basi akamwambia, unaona, hiyo ni mafuta, hiyo ni mafuta, jaribu kuuza, sio uko na madeni. Basi uza, akajaribu kuuzia watu. Sasa huyo mama akajiajiri kazi, mtumishi. Unaona Mungu kwa siku ya leo, mtu amehangaika, hana kibarua, hana nini, lakini akijaribu siku ya leo, Mungu atamfungia kibarua, atakuwa amejiajiri mwenyewe. Mtumishi, unasikia amani ya nini, Jimmy?
Nakupata ndugu yangu, asante sana, asante sana, thank you so much. Wa mwisho hapa Radio Maisha, hello.
Good morning, brother.
Good morning to you mzee wa imani.
Msikoma Sunrise. Mimi nitakuwa 30 seconds ama 1 minute itakuwa mingi.
Ndio.
Ngoja nichukue hii Luka 15 mstari wa 20, Biblia inasema akaondoka akaenda kwa papaye.
Ndio.
Alipokuwa angali mbali, papa yake alimuona akamhurumia, akamuone mbali akamhurumia, akaenda mbio akamuangukia shavuni akampusu sana. Mtumishi, kisa cha mwana mpotevu ni mfano ambaye ni ya wale ambao walio wamepotea. Biblia inasema mahali pengine ya kwamba dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, njooni tusemesane.
Ndio.
Kwa hivyo leo Mungu wetu ametuita, na akituita furaha yake ni kwamba tutubu na atatukumbatia.
Ndio.
Na sisi atatuosha tukawa weupe kabisa kama theluji. Kwa hivyo turudi wale ambao tumepotea na Mungu wetu atatupokea. Asante mtumishi, nashukuru asubuhi hii.
Asante sana my brother. Tuliopotea jamani, kama umepotea, Yesu Kristo anakuita, hawezi kuchoka kabisa kukuweza kukuita kwake.
Mikono yake ameipanua kwa ajili ya kuweza kukumbatia. Milango yake iko wazi kwa ajili ya kuweza kukuruhusu wewe uweze kurudi kwake. Umetanga mbali kwa muda mrefu, hujafanya mapenzi yake kwa muda mrefu. Sauti yake isikize na uisikize kwa makini, manake anakuita kwa upole na anazungumza nawe kama vile kwa mtoto, ili kwamba umuelewe na ujue ni kipi ambacho kinahitajika katika maisha yake.